Sasa mume wangu, unaonaje swala la binti yetu kuolewa?
Kuna mwanamke wana ananiambia kwamba mimi akanitambulishe nyumbani kwao.
Huyo mwizi si hatujamuona.
Baba, shikamoo.
Marahaba mwanangu, kwema?
Kwema mama, shikamoo.
Marahaba mama, ujambo?
Sijambo.
Sema nini? Huyu ni babako?
Eh, huyu baba yangu.
Lakini mke wangu, ndoa ni utaratibu, sio jambo la kukurupuka. Unajua hilo?
Hii, yaani ngoja nikwambie kitu wewe baba wewe. Ukisema tusubiri utaratibu hapa tutaaibika. Wewe huko unakopitaga pitaga huko unakopitaga. Wewe ushawahi kusikia hata kabinti kako kana kaa bwana?
Sorry. Sasa mimi nikae kunifuatilia story za mtoto wangu hivi kweli jamani?
Hii sasa ngoja nikwambie kitu. Mimi enzi zangu mimi nakuwa. Mama yangu mimi hapa, yani kabla hajaja kuniuliza mimi, yani kashapata mahabari yangu yote.
Wewe ulikuwa tebo ya pili.
Sawa, mimi ni tebo ya pili lakini nilikuwa nataka mwanangu aolewe, yani nataka aolewe. He.
Kuolewa sio shida, akipatikana kumuoa ataolewa, lakini sio wewe ulazimishe.
Muda ukifika kitu gani? Ngoja nikwambie kitu. Yaani kweli wewe ni mume wangu. Yaani mimi ninajuaga una akili kumbe akili hata hauna.
Ah, sasa hapo unapoenda kukosea. Mimi mtu mzima mimi. Mimi naitwa Michosho under 14, mchezaji wa timu ya taifa ya vijana Tanzania, jezi namba 8 mgongoni. Wewe utu uzima unaupata wapi? Nimezaa kijiji au dunia nzima? Wewe usinitibue.
Mimi sio kwamba nakutibua, mimi nataka nikwambie ukweli, mimi nataka binti yangu aolewe. Sasa akija leo yani, nataka nikae naye chini nimuulize. Kama hana bwana au ana kabwana kokote, kama hana kabwana mimi namtafutia kabwana aolewe.
Kuachwa yaendelee hivi hivi katika jamii. Nakwambiaje, lazima nimwajibishe huyu.
Kwa wanazungumza wenyewe mimi sikuelewi ujue.
Haiwezekani wamwita shekhe, wamwambia aje muda fulani, sawa, alafu shekhe afika hakukuti.
Sasa wewe kama anafanyeje?
Tatizo ndugu yangu nakufahamu kwamba wewe masikio yako hausikii vizuri. Sasa nisikilize ninachokwambia.
Wewe mimi ulitafutiwa?
Kwa nini mimi na wewe tulipatana jamani?
Aha, tulipatana eh. Sasa kama mimi tulipatana basi mtoto mwache amlete yule ambaye anamuhitaji. Akimpata atamleta hapa, lakini sio useme eti mtu umtafutie mwanaume au mwanamke. Wewe uliona wapi wewe?
Sasa yeye mpaka aje apatane na wako kabwana kwake ni lini? He? Unataka aolewe na utu uzima?
Kuna tatizo gani?
We baba we, mimi sitaki hizo aibu. Nataka aolewe. Sasa ngoja nikwambie kitu. Nataka aolewe tena, kijana anaenda kumtafuta, unajua kijana anatoka wapi? Anatoka kule kijijini kwetu Ramadi kule.
Ah.
Mimi nimeitwa hapa, sawa, kama shekhe. Kuna dua nije kufanya kisomo. Nafika hapa mtu hayupo.
Kwa hiyo mchele upo au vipi?
Sasa mambo ya mchele sasa hivi tuongelea sasa hivi hatujamuona mtu wenyewe kabisa.
Yaani mimi mwanangu akaolewa na wakulima huko? Wewe una akili kweli wewe? Washamba kijijini huko?
Wewe wanaume wa kule, ngoja nikwambie kitu. Kwanza wanaume wa kule wana nguvu.
Ah. Haiwezekani wewe ukawa unamzungumzia mtoto, unalazimisha mtoto eti apate bwana.
Sasa unaenda wapi?
Nilipotoka.
Hivyo unajielewa? Hata tujamaliza kudisikasi unaondoka, unaondoka nini?
Hatuwezi kumaliza discussion kwa sababu wewe ni mbishi. Mtoto muda ukifika ataolewa. Mimi naenda kwenye baa kwa mzee Mandai.
Wewe kama unaenda nendaga, lakini nimekwambia binti yangu ataolewa.
Muda ukifika ataolewa, lakini sio mtafutie mume.
Eh bwana, wewe nenda.
Ano.
Alafu ngoja nikwambie kitu Michosho. Hiyo tabia yako mimi nataka nikwambie ukweli, wewe ni mtu mzima.
Salamu aleikum.
Waalaikum salam.
Salama.
Sasa mimi wana kuna mwanamke wana ananiambia kwamba mimi akanitambulishe nyumbani kwao.
Huyo mwizi si hatujamuona.
Sio mwizi, sikia. Sasa wewe wataka uende kwa huyo mwanamke kabla hujafanya utaratibu, watakiwa ufuate utaratibu. Watakiwa uwe na mshenga, wali, shahidi, posa, utoe posa kwanza.
Wali?
Sasa wewe wataka uanze mbele kabla ya nyuma hujamaliza wewe.
Ngoja kwanza, hapo nimesikia wali.
Inabidi uende polisi.
Sio polisi, huyu atakaoe, atakafanye kuoa. Sasa hapa sio atoe posa.
Ana mchumba.
Ana mchumba atakaoe. Sasa atakaende kwake kabla hata kufuata mashehe. Sasa sikia. Wewe cha kufanya Huyo binti huyo mlete nyumbani, mimi nifanye kumtathmini, nimthaminishe, nimuone kama nimuone tabia zake zipoje, kama hapasa kuwa mke.
Yaani wewe mimi nimchukue mke wangu nikuletee wewe
Don't talk again.
Yaani kweli jamani, jamani kuolewa na watu wengine wao.
Mtoto mdogo kabisa mimi under 14.
Wewe ngoja nikwambie, yule dada yule mimi nakuona anakumendea nini? Wewe ni mume wa mtu wewe. Hii. Ala.
Ah, yule pale ngoja nikwambie dada sio kana nimeendeaga. Mimi si unajua anacheza sana midfield katikati ya kiungo pale uwanjani. Yule dada anacheza fullback. Kwa mara nyingi mpira unaanzia kwake afu unakuja kwangu. Kwa hiyo tuna discuss hivi.
Hii, ila mume wangu ni hatari wewe. Ndio maana mimi nakupendaga.
Umeona eh?
Hii.
Hatari kweli kweli, sio masiara huyu. Yaani ukiniwekea mimi naweka.
Ah, lakini sasa hapo sijaelewa vizuri hapo.
Ah, yaani ukiniwekea pasi nafunga. Ndio nilivyo.
Haya nenda, lakini kuwa makini wewe. Mimi siku nikija kukufuma huko nakwambia leo sijui ni mabango, unasema mabao mnacheza hayo. Yatakutokea puani.
Eh, tunacheza sana mabao.
Wewe nendaga bana.
Kwani ulimuona upi? Ule mweupe mweusi?
He, wewe baba wewe. Wote wanakutaka wewe, nimeshachunguza.
Sema ule mweupe ule hatari ule. Piga sana pasi za mwisho.
Hii kweli hapa jamani nimepata mume. Yaani kweli tunasema tuolewage jamani, tuangaliage na wanaume wa kuolewa nao.
Mke wangu umeenda kwenye bao kwa mzee Mandai basi.
Hii. Wewe nendaga tu baba jamani.
ili umtamani eh?
Toa gharama, kuna mchele, maturubai, kuna maji.
Hayo bado ndoa yenyewe bado waongelea maturubai. Sikia nikwambie, sawa? We mlete huyo binti, nimwangalie elimu yake, nitamuuliza baadhi ya maswali pale nikipata nafasi.
Maswali
Mimi ni mshenga, siwafahamu.
ngoja kwanza, kipindi muuliza maswali na mimi nipo eh. Lazima niwepo bwana. Eh.
Basi wewe nenda.
Alafu cha kwanza nimesahau kukuuliza, huyu jamaa hasikii vizuri eh.
Sasa mambo ya huyu ndugu yangu wewe akuhusu nini?
Maana tukiongea naona anafanya hivi.
Wewe nenda.
Sawa, huko au huko.
Kwani ulikuwa waenda wapi wewe?
Sawa.
Kwani ana matatizo yule?
Mimi simfahamu sana, namfahamu juu juu, ila kwa kuamini mshenga na mambo yangu haya. Hebu twende zetu. Huyu atanipigia simu huyu. Siji, akinipigia simu tena nije? Siji hapa. Yaani nina mambo ya kufanya mengi mimi.
Yaani jamani, kila siku hapa nyumbani kwangu ni mamboga ya majani. Kila siku tunakula matembele, tukibadilisha matembele tunakula mamichicha, tukibadilisha mamichicha tunakula maini. Hayo maini yenyewe sasa uliza. Hii utacheka uzimie. Maini yenyewe ni marage. Marage yenyewe unakula njano, kesho unakula kijivu, kesho kutwa unakula kombati, sijui makombati yale ya jeshi yale. Hayo makombati. Kesho kutwa unakula marage gani wanasema? Sijui marage ya masinzi. Yaani mpaka unachoka jamani. Nimechoka hapo kula mamboga ya majani. Yaani nimechoka kila siku mamboga haya haya, mamboga haya haya. Nimechoka jamani.
Mama yangu.
Mwanangu.
Vipi mbona tokea natoka huko na kuna unaongea peke yako?
Wewe acha jamani. Mamboga haya mimi nimechoka. Kila siku nakula mamboga hayo hayo.
Sasa mama na wewe ukienda hospitali yenyewe unashauriwa ule mboga za majani.
Yaani ngoja nikwambie kitu. Kama huyo dokta mwenyewe kashasema mpaka akasema tena. Alafu yani damu imeongezeka huko ndani mpaka imegoma. Nimechoka kila siku mamboga hayo hayo. Hatubadili babako mwenyewe kila nikimwambia jamani nibadilishe hapo hata kamboga hataki. Anashindwa hata kuniletea hata vimiguu vya kuku jamani.
Sio hivyo mama. Lakini mama tembele haya unavyokula wewe unanenepa.
Wewe, mimi nanenepa tu na mambo mengine lakini sio mamboga ya majani. Nimechoka. Babako kila nikimwambia jamani tubadilishe hapo hata kamboga hataki.
Mama lakini baba mwenzio hela anaweka. Mpaka sasa hivi bado tunapanga. Unajua baba anaweka hela kabla tutaenda kujenga.
Wewe baba wewe mama wewe kupanga ndo habari ya mjini. Mimi nikwambie kitu mwenzako, mimi kujenga uongo hata sijengi. Nijenge nikuachie urithi wewe.
Sasa kumbe nataka mimi nikalisi wapi mama?
Wewe mama unatafuta utafute cha kwako. Mimi siwezi kujenga kwa kweli. Nijenge nikose kula vizuri. Ehe mwanangu, bora hata umekuja, yani umekuja wakati mwafaka. Tuzungumze swala kwanza.
Swala gani?
Tulia sasa. Hivi mboni mwanangu, unaonaje swala la kuolewa?
Yaani swala la kuolewa sijakuelewa, ni swala la kuolewa.
Sasa hujaelewa kitu gani? Yaani swala la kuolewa ina maana wewe ngoja hujapata hata kamchumba huko unakotoka. Ka bwana huko.
Rafiki wa kiume.
Sasa rafiki wa kiume kitu gani? Mimi mwenyewe marafiki ninao. Kwani wewe uelewi mimi ninachokisema? Mchumba.
Ah, naye.
Unakaa bwana? Kumbe unakokaa bwana. Sasa mbona hujasema hapo siku zote hizo?
Mama, mimi kwanza nilikuwa naogopa.
Ulikuwa unaogopa kitu gani?
Mama nyewe, wazazi wangu nyewe wakali, mimi nilikuwa naogopa ndio maana kumleta.
Yaani ngoja nikwambie kitu. Yaani leo tulikuwa tumekaa na babako tulikuwa tunadiscuss swala la wewe kuolewa. Au kabona kanatokea wapi?
Ameniambia Msukuma, kabila lake kama la kwako.
We, hii. Halafu yani wewe. Mimi nilimwambia babako nataka nikutafutie ka nini kabwana kanatokea kule kule kwetu.
Na huyo anatokea huko, yani anaongea yani mama ukimwona mwenyewe.
Kwa hiyo sasa wewe umepanga naye kuja naye lini hapa nyumbani?
Yaani mama, kwa kuwa umeniuliza hapa unataka kesho mimi nakuja naye.
Hey, yani nataka uolewe binti yangu. Nakwambia hiyo siku nakwambia hapa mtaani nakwambia nataka wanijue mimi ni mama Mboni. Hey, nitakutunza mavitu mengi wewe. Mimi nimetunzwa mavitu mengi na mamangu mkwe, yale mavitu nitakupa wewe.
Lakini mama tena yeye sio mchumba yenyewe anakuja, maana yake nyie tabia yenu nawajua.
Wewe mimi nataka uolewe binti yangu. Yaani hata kama aje mchumba wa aina gani kwamba utaolewa.
Sawa.
Sasa ngoja nikwambie kitu. Mimi hapa nataka nikuachia matembele nikafanye kazi nyingine. Si unajua makazi hapa nyumbani?
Kawashe moto basi mimi namalizia.
Maana babako akija hapa na kile kitumbo tumbo kwa mwanaume mfupi lakini kula anapenda yule.
Mama na wewe mbona unakula afu unamsema baba yangu?
Babako anakula sana alafu nikimwambia nibadilishage kamboga atakagi. Haya mimi ngoja niende.
Aya, washa moto haraka basi.
Na washa moto. Chambua matembele haraka haraka na wewe acha uvivu wako.
Namaliza sasa hivi mama na wewe. Yaani nimefurahi hata siamini kama mama kakubali. Siamini. Hapa naenda kumwambia Shago. Nifanye haraka haraka hapa. Niende kwa Shago nikamwambie.
Haya, nataka nisikilize. Kuna mpya au kuna yale yale ya urudi sukulu sijui wazungu wanasema.
Mimi mmewaitia yale yale. Kwa nini nyinyi mwamdharau sana ndugu yetu?
Hebu kwanza niseme jambo. Wewe ndugu yako anadharaulika nani?
Huyu mwafahamu matatizo yake, asikii vizuri, lakini kazi yenu kumpigia makelele, sijui vitu mwamwambia hata haelewi, badala kumwelekeza mwaleta kumgombeza gombeza tu kidogo.
Ndio tumekutana na rafiki yake njiani, anasema anataka kuoa.
Haya. Umeona sasa kashabadilisha mada.
Sasa wewe kikufurahishacho ni nini wewe?
Mimi kinifurahishacho kwamba wanasema Gongonda kaongea.
Mimi bora niongeze mke tu bwana. Yule mke nilomwacha nitaoa mwingine bwana.
Unasemaje? Asa
Sikiliza, yani sijakuelewa vizuri.
anataka kuoa.
Anataka kuoa. Hiyo ndio mada ulokuja nayo au mada ulokuja nayo ya kutusema sisi tunampigia huyu makelele? Mbona unatuchanganya vitu vitu tofauti kaka?
Kwa sababu nyinyi mwapaswa mpate funzo, awepo mtu atawa control nyinyi. Kwa sababu mimi sio mtu wa kukaa muda wote nipo kwenye mambo yangu mimi.
Na kuweka pose alafu meza mate.
Na alisema uwanja anachukua huu.
Kama
Nini?
wewe nawe achana nao huyu Samwamu alafu Somomo. Sasa kama sisi wenyewe tumeshindwa kujicontrol, huyu atakaye kuja atatucontrol vipi? Au labda ana mashine.
Mimi nasema hivi, nisikilize. Kama alishinda wa kibeko, basi hata waungo hawezi kuweza. Ngo. Hawezi kuweza na hataweza kama alishindwa kibeko hapa.
Au kwa kuwa huyu amezaliwa mama mwingine mwamchukulia au kama sio ndugu yenu, sio?
Hiyo haijalishi. Hiyo kaka wala haijalishi.
Sasa hivi jamani.
Sasa wewe usiongelee hapa.
Saizi ile ile.
Usiongelee hapa wewe mama, sawa? Nenda ongelea huko. Huko. Nenda ongelea huko.
Hebu
Ah, hebu subirini sawa? Na naweka mambo sawa.
umemwelewa yule?
Nasema hivi, naomba nisikilize kwa makini. Tena nataka unisikilize vizuri ya kuingia akilini hata kama unazungumza. Kama yule taila mwenzie kaja kumletea mwanamke aje kuoa, imekula kwake. Hapa ndani haingii mtu. Unajua haingii mtu, yani anasema haingii mtu na haoe mwanamke mwingine.
Kwanza mimi nasemaje?
Ah, swala la ndoa lipo pale pale.
Upo pale pale na nani?
Mimi lazima nioe.
Sitoi mia yangu nyekundu ya kukupa wewe na kuoa kwa sababu ulishatuletea filahuni yule hasidi mjambia wima. Wanakotaka kutukalia roho juu.
Kwanza mimi nakwambiaje?
Kama yule, sikiliza nikwambie.
Imekula kwako hiyo.
Kama yule wa mwanzo, si ndivyo? Ulivyomuingiza kaingilia mlango wa mbele, akatokea wa nyuma. Sasa huyu wa safari hata huo wa nyuma yenyewe hautafunguliwa. Na kama uamini utaona hapa tupinge.
Anasema aje?
Sasa nakwambiaje tuondoke na hapa hawaingii. Watajua yani kama hawana nauli watajua wenyewe wanarudi vipi huko walipotoka.
Kwa hiyo
Nendeni.
Tuondoke twende.
shughuli lini?
Sio shughuli bana, hebu tuondoke wewe.
Nendeni tena njia nyeupe, wasalimieni.
Yaani watu hata akili hawana.
Sawa?
Unaenda.
Tena wasalimie. Ila ndo nakwambiaje?
Anafunga na
Dubu lawama.
Hapa ingii mtu.
Sasa niwakute hapa. Niwakute.
Hapa kutukuta utakuta kwa sababu ndo kwetu.
wewe nenda unakokwenda mwana kwenda, lakini nataka nikupe taarifa hivi, yule mke wako alishanipunguza kilo 5 na huyo mwingine akija kupunguza zingine utazitafuta utazirudisha zote zile za mwanzo na la sasa hivi.
Twende.
Mwache aende.
Ajifanye kala bakashe kama kakula sadaka.
Kama tuliweza mwanzo nadhani utashindwa sasa hivi.
Sasa sikiliza nikwambie, mimi na mchongo originali babu kubwa hivi, unamjua yule mama Small?
Ndio.
Hey, yule mama Small hatari. Yaani yule kaka tusikije yule yule. Tena tukamzima.
Huyu asioe.
Hata uade.
Lakini sasa sikiza nikwambie, tunafanya vibaya. Sikiza nikwambie, Nisikilize bigi mama, tunafanya vibaya kwa sababu kwa upande mwingine huyu kaka yetu tunavyomkatalia sio tutalala naye sisi.
Sio vibaya. Nyo, marejesho unapata wapi wewe?
Hata kama sawa, hata kama tutalala naye sisi huyu, tumwache aoe.
Marejesho utapata wapi? Hatuwezi kulala naye kwa sababu ile pale haramu yetu.
Ndio nimekwambia.
Lakini wewe una marejesho.
Mimi hata kama na marejesho yangu nitajua nifanyeje.
Yaani kumbe na wewe kumbe pilipili zako.
Naenda kwa buzi langu michosho.
Nenda kwa buzi lako kila siku anayekukopa kila siku, halafu nyoko hapo peke yako.
Tumwache aoe. Ndio nakwambia tunafanya vibaya. Ndio. Na ninakaa peke yangu si kwetu. Nenda tena wasindikiza na hao wenzio.
Nataka hiyo siku ya ndoa ya mtoto wangu. Mboni. Hey, nakwambiaje? Nataka nifunge huu mtaa nakwambia.
Ha? Sasa ukifunga mtaa ina maana siku watu wasifanye shughuli zao wakae ndani tu.
Hivi wewe naona unakuwaga uware kitu gani hapo? Unakuwaga unajizimaga data muda mwingine.
Ukiwa data imezima ujue MB zimeisha.
Sasa ngoja nikwambie kitu. Kama MB zimeisha mimi nitakuongezea hapo. Sasa ngoja nipokee hiyo hela ya mahari nakwambiaje? Nakwambia mtaa mzima wote huu nakwambia. Nataka hiyo siku anijue mimi ndo mama Mboni nakwambia. Hey, kwanza nikwambie kitu mume wangu.
Yeah.
Nataka siku hiyo nataka kwanza nipendeze. Tutaita sijui kigoma cha wapi nakwambia.
Sasa wewe siku hiyo mimi nacheza ngoma kwetu inaitwa Tokomile.
Tokomile ndo ngoma za wapi?
Ah, kwetu Ngumbi huko.
Zikoje hizo?
Cheza hivi. Tini tini tini. Unajua hizo? Yani hiyo hatari, yani kitu yote hivi tu yani.
Odini jamani.
Karibu mama.
Baba nakushukuru.
Sio ya nini tena?
Umuoni mgeni baba?
Tumeshafika kwani?
Tumefika, karibu kaa.
Kaka.
Sawa sawa.
Baba shikamoo.
Marahaba mwanangu, kwema.
Kwema mama shikamoo.
Marhaba mama, ujambo?
Sijambo.
Samanini, huyu ni babako.
Huyu baba yangu, huyu mama yangu.
Unajua mimi kaka yake?
Nilikuwa nafikiria labda mdogo wako.
Kwani wewe, ngoja nikuulize swali. Kwani wewe hapo ni wanasemaga madetective wale wanakujaga wanakuwaga wanajaji jajiji.
Huyu Shagongo.
Anaitwa na Shagongo.
Ndo nani?
Jina lake anaitwa Shagongo.
Ah, Shagongo. Mbona jina baya kae mwenyewe?
Sasa jina la ukoo sijui hilo.
Yaani yeye mbaya na jina lake baya.
Baba naye mambo gani haya?
Hey, we baba wewe, hebu na wewe punguza ukali wa maneno.
Sasa mtu mweusi kama futa bunduki huyu.
Hey, wewe punguzaga basi ukali wa maneno wewe.
We kidogo, yaani we kidogo kidogo tu ulingana na karungu.
Ha?
Baba sikiliza mimi.
Huyu kaanza kuongea na miaka mingapi?
Hebu ngoja kwanza wewe. Tujue kwanza binti amekuja, tujue amekuja na lipi.
Aya, sema ulikuwa unasemaje?
Maana tumekaa muda wote tunakusubiria wewe.
Ehe, ndio. Mama nilikwambia kwamba kuna mchumba wangu leo nakuja naye.
Ehe.
Najua hiyo taarifa mimi mwenyewe nilipewa.
Sasa ndo maana tumekaa hapa, yani tumekaa attention tunakusubiria wewe.
Ehe, ndio. Ndio nimekuja naye huyu hapa.
Yaani huyu picha bismini ya posta umemleta hapa huyu.
Huyu sio huyu Shagongo, nimekuja naye mimi.
Mbona kama kafanana na sokwe mtu jamani wewe?
Tena soko kabisa. Tena angalia wewe mtu gani anatembea na mpira kichwani. Kwanza nimuone vizuri.
Mimi sokwe. Mimi sokwe. Amina.
Ana mawani haina kioo. Amevaa socks afu anaenda kufanya mazoezi.
Mimi unanilinganisha sokwe.
Hebu ngoja kwanza wewe. Hivi wewe binti kweli uko unakopita hapo kote umekosa hapo mwanaume wa kukutongoza, unatembea na mwanaume kama huyu jamani wewe.
Mama, nimempenda huyu Shagongo.
Sasa ngoja nikuulize, kilichokufanya umpende huyu kitu gani?
Umekuja kuniaibisha kwenu.
Shagongo nisamee, wazazi wangu amini, yani ndo.
Sikiliza nikwambie, labda ni kwa kifupi. Yaani short and clear. Wewe una hadhi ya kumuoa mwanangu. Kwanza unafanya kazi gani?
Tendesha matoroli Kariakoo.
Ha?
Hebu Hebu gonga kwanza baba. Hivi wewe ngoja kwanza.
Sasa mimi
Wewe kwa unataka kuja na hapa kwetu kuja kutubebea manani matoroli?
Sikiliza. Ule pale si mliingilia kule getini?
baba sikiliza, baba sikiliza.
Tulia. Simepitia getini kule?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Utatokea getini ile la mbele, sawa?
Yaani kama ni mke hapa umekosa baba.
Nyanyuka uondoke.
Hey, hebu nenda
Mama, Shagongo
Ala.
kakajiangalie kwanza huko uliko.
msimfanyie hivyo mama, lakini mbona
Sawa.
Ni mwanaume gani ile? Hebu muone kwanza.
Mimi
Wewe nendaga bana.
Wewe kwani wewe nani bwana unatoka mtu mweusi kama mafuta ya bunduki?
Hivyo naomba kosa hata mwanaume akukutongoza hapo huko.
lakini mama mimi nimempenda Shagongo akiondoka na mimi nakunywa sumu na
Wewe kufa.
Unataka kufa saa ngapi?
Shagongo akiondoka.
Au sifa wakati ameondoka kufa sasa hivi yupo.
mama sana. Jamani.
Shagongo bwana, sikiliza Shagongo wewe tu mimi nisamee. Wazazi wangu unawaelewesha atakuelewa. Umesikia Shagongo? Nisamee.
Umeniambia mlango ule pale wa kupitia.
Ah, sio ule mlango wa kuingilia, sio kutokea.
Hebu ngoja kwanza baba.
Mmefurahi tena.
Kwako mimi nimekusumbua sana muda mrefu.
Sikiliza nikwambie. Ah, hata kuchelewa.
Unaona?
Naomba muoe sasa hivi.
Mimi hapa ya.
Hey, wewe baba, mbona unakuwa hivyo na wewe?
Sikupatiwa nampatia huyu.
Mimi baba yake huyu mtoto akai na hela, nani kwa mtoto ana hela?
Kaniwenda nikusumbua, nimsumbua huyu sio wewe.
Mtoto alali na hela wala mtoto atumi dukani na hela, na hela kubwa.
Wewe baba, ngoja kwanza nikuulize swali. Kwani huko kwako kuna nani huko? Kuna ndugu zako ambao wanaweza wakaja hapa tukafungisha kandoa leo?
Sikiliza nikwambie, wewe usiondoke basi kaa, usiondoke kaa.
Jamani mimi kwa
Mchukue sasa hivi, ondoka naye, mchukue, mchukue, mchukue muondoke, mchukue, mchukue.
Wewe
Tuondoke wapi?
Ondoka na mmeo.
nendake kachukua basi mabegi yako uondokage na wewe.
Toka, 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 ondoka, ondokeni, ondokeni.
Wewe baba, leta hizo hela basi.
Tushakuozesha,
nitagawana tano tano tunatosha.
Sawa, hamna shida, hamna shida.
Ha, wewe nipege mimi wewe.
We, hela anachukuaje mwanamke?
Wewe. Mimi namjua huyu wewe, nipege mimi baba.
Basi ngoja niailishe sasa.
Utakuwa upate mchumba. Lete, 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 lete 10,000.
Wewe unataka kuoa hutaki kuoa?
Lete 11 hiyo. Lete 10 hiyo. Ala.
Ya mimi naenda.
Lakini baba mbona mnanizalisha?
Nenda tu.
Asante.
Wewe unataka aondoke afu na binti yetu anaishije hapa?
Shagongo usiondoke Shagongo.
Wewe baba usiondoke.
We. Hem, subiri kwa mwache.
Niache mimi niende.
Hem, twende, twende, twende ndani.
Baba sasa unampeleka wapi?
Kuna chai.
Twende, kuna chai kila kitu kipo, twende, twende, twende.
Kuna chai. Mnapenda chapati na uji.
Bana twende, kila kitu kipo.
Chapati na uji napenda.
Uji kuna uji kwani watu mwezi mtukufu mpaka uji.
Mama sasa unamuona baba anachokifanya.
Twende, twende, twende.
Wewe unataka uolewe wewe. Unaondoka na huyu mwanaume.
Twende ndani bwana.
Ha?
Unaoa leo leo.
Wewe hutaki kuolewa kwani?
Ndoa leo leo, anaoa leo leo.
Sasa kama sasa mnavyomfanyia.
Mlete bi harusi.
Tumefanya kitu gani?
Mke wangu mlete bi harusi ndani.
Wewe umeshaandaa na maubani huko.
Kila kitu tayari.
Wewe hebu twende, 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 twende.
Watu.
Twende. Wewe ndio ukaolewe na uondokage leo leo. Wewe huyu anaondoka leo leo huyu.
Mlete bi harusi.
Sielewi watu. Jamani.
Mbona? Yaani mwenzako hapa na hamu ya Kigoma hatari.
Asa na hamu wewe. Mimi mwenzangu na maguloboba na njegere.
Yaani mimi damu ya Kigoma sasa hata kipite hapa nicheze nakwambia hatari napiga kule hapo unajua Kigoma unashika hivi unacheza. Hey.
Yaani bado uanze kula.
Wewe acha tu. Mbona ndio? Babu wako.
Hivi nyinyi mna akili kweli nyinyi?
Wewe akili unazo?
Ya watoto wa kike saizi asubuhi mmekaa hapa bado mfanye usafi chooni, mjaze maji, mmekaa tu hapa mmekalisha, si ndio hivyo?
Kwani wewe mzee mtu mzima kishetu unataka nini?
We! Ishi hapo mimi naitwa Michosho under 14, mchezaji wa timu ya taifa ya vijana ya Tanzania, jezi namba 8 mgongoni. Haya uzee mimi nautoa wapi?
Utajua mwenyewe.
Hivi nyinyi mmekaa hapa baada ya kufanya usafi. Hivi kwanza hii nyumba wanakaa binadamu au wanakaa ng'ombe hizi zina ng'ombe? Nyumba mbona mbaya na wanakaa tu wabaya. Nyinyi wabaya nyumba wanakaa mbaya. Angalia mazingira kwa machafu.
Kwanza wewe mtu mzima samani.
We hapo hapo sia mtu mzima nimezaa dunia nzima ndo babako. Mimi naitwa Michosho under 14, mchezaji wa timu ya taifa ya vijana Tanzania. Jezi namba 8 mgongoni. Haya utu uzima na utoa wapi?
Babu wewe tafadhali. Huko ulikotoka kote ulikopita mpaka unafika hapa. Wenzako hata akipita kama wanakuta hata mtoto mdogo wanamsalimia, sio wewe. Salamu tu imekushinda, nitakuelekeza chooni.
Wewe toka usalimie mpaka leo umepata nini?
Kwani mpaka nikwambie nilichokipata? Mzee una haya wewe.
Wewe mzee shida yako nini kwani?
Hapo nishakwambia sio mzee unaendelea kuniita tena hivyo hivyo. Hapo mnaonekana hapo ulipo nyinyi hamjaoga nyinyi. Majuve wakubwa nyinyi.
Sisi.
Wewe na mwenzako wote majuve.
Sisi nani?
Kwanza kichole kinakuhusu.
Wewe makamba kama nani?
Shagongo!
Majuve wakubwa nyinyi.
Subiri. Shagongo!
Sisi nani?
Majuve. Wewe juve na wewe juve.
Ado!
Kuna nini?
Wajinga kweli. Yaani mmekaa kaa tu ovyo ovyo kipele ya sala tano mshinda kufanya usafi chooni huko.
Tuli.
Wajinga nini? Ala.
Umemwona mzee?
Na
Huyu si kwenye picha ya Bismini pale posta kaja kufuata nini huko? Mtu mweusi mbaya namna hii.
ikimpili kimya.
Umemwona mzee katoka huko, hajasalimia, hajaomba, kaenda chooni. Katoka huko alivyovifanya mwenyewe anajua.
Afu wewe nachokwambia mama unaendelea kusema vile. Wewe una akili kweli wewe? Eh? Sasa muangalie mtu hapo kwa mbaya. Mpira wenzako wanachezea uwanjani, wewe unavaa kichwani. Unaona akili? Angalia.
Kule chooni umefanya nini?
Kwanza mnaletea kiziwi tena. Kwani hujui chooni watu wanafanya nini?
Kule chooni umefanya nini?
Hujui chooni watu wanafanya nini?
Takuharibu.
Mimi siongea wewe kwanza taila, siongee na mataila. Kiziwi afu taila.
Ule mzigo wako kule chooni unamwachia nani?
Nimekuachia wewe. Swali gani unaniuliza? Alafu na wewe angalia na nguo yako lovai. Wewe binadamu gani?
Takuharibu.
Sikiliza wewe, mimi naitwa Michosho under 14, mchezaji wa timu ya taifa vijana Tanzania. Jezi namba 8 mgongoni.
Mimi naitwa Ado, mchezaji wa vijana, jezi namba 100.
Mmekaa bana mazingira mfanye usafi.
Akachote maji apige deki.
Mmeteta ujinga tu hapa. Nyie vipi nyinyi?
Chuchuma.
Chuchuma ili weje? Nyie vipi wewe siwaelewi?
Kanto wewe.
Ndio mimi nishike ya nini kwanza?
Chukua ndoo.
Mimi sijaja na ndoo hapa.
Ulichokifanya kule unaona sawa.
Hii ndoo shika, kachote maji ukapige deki.
Nikachote maji wapi?
Baba.
Kisima hiki hapa.
Kani kala nini?
Msinisukume hivyo basi. Tulieni, sema baba chote maji tulieni basi. Nyie vipi bwana? Haya kwanza maji gani? Kisima kibaya, yani nyinyi wabaya, kisima kibaya, nyumba mbaya, kila kitu kibaya. Wanawake wabaya, wanaume wabaya. Yaani
Chota maji.
Baba chota maji.
Chota maji.
Yanatosha hayo.
Chota.
Maji yanatosha hayo.
Hii kofia ninaipenda hii.
Maji yanatosha hayo, mtoto maji tena ya nini?
Chota maji.
Hii kofia ninaipenda.
Hayo maji yanatosha. Sichote tena maji.
Mvalishe kofia yake akapige deki.
Nipe kofia yangu bana. Hiyo kofia unajua imetoka wapi hiyo?
Mpe kofia yake.
Kumbe nyinyi wezi. Nyinyi wezi.
Ado, mpe kofia yake.
Ado,
Nani mwezi?
Nyinyi wezi.
Ado mpe kofia yake achote maji. Mpeni vitu vyake.
Nyinyi wezi ndio hivyo.
Mpeni vitu vyake, usitafutie sababu hapa.
Haya maji mimi sichoti. Sifanyi chochote sasa.
Mpeni kofia yake akapige deki.
Ado mpe kofia yake.
Unajua kofia imetoka wapi? Imetoka Istanbul, Uturuki.
Lione kwanza.
Sawa, hatutaki kufahamu kitu chako kadeki.
Libabu lile.
Haya, tutaonana Mungu
Aya, chota maji.
Chota maji.
akipenda.
Chota maji.
We, nyanyua.
Nipi tena?
Chota maji.
Mmeniambia nichote maji, nishachota, mnataka nini tena?
We,
Chota
Maji
ushachota nyanyua
maji.
hayo.
ndoo kadeki.
Yaani kazi yenu nyinyi ndio nikafanya mimi, nyinyi mna akili kwani nyinyi?
Na mwenyewe una akili kutuachia uchafu kama ule pale.
Baba
Sasa uchafu na kwa ndani, uchafu na kwa chooni.
Kadeki baba. Utajua mwenyewe lakini unataka chukua
Unachota maji uchoti.
Mnataka niweke ndani, au mnataka niingie ndani kwani niweke ndani
kadeki.
chota maji.
uchafu?
Baba nenda
Chota maji.
Maji yanatosha, maji ya nini mnataka nichote maji ya vipi?
kadeki wewe.
Chota mma.
Chota maji.
Haya maji aliyotota anatosha.
Hivi nyinyi mnaelewa?
Kinachotakiwa anyanyue hiyo ndoo akadeki.
Ah, niacheni niende.
Kwanza inabidi uoge.
Mwacheni.
Msinibuguze, niacheni basi. Si mtaka nikadeki, niacheni. Kwanza msinipeleke. Mimi napenda kudeki nikiwa sitaki kusimamiwa. Kwa hiyo kaeni mbali, niacheni mwenyewe.
Dazu, mpishe huko adeki.
Hapana, tukimwacha huyu atakimbia.
Sasa mimi sideki hivyo, sijazoea kudeki watu
Mpishe huko.
Huyu anakimbia, huyu inabidi tumwangalie anavyodeki, huyu anakimbia.
wakiniangalia. Na mimi sijazoea kudeki watu wakiwa wananiangalia. Kwa hiyo niacheni huru.
Yaani sisi tunakaa pembeni, ukikimbia.
Shagongo kashinda marathon.
Mpisheni.
Bado dakika.
Yaani mimi nataka kuona umalize.
Wewe kaa hapo, kila mtu akae sehemu yake, nini nikadeki.
Atakuona umalize.
Kwanza nimetoka kwa yaani hapo nilikuwa naangalia mpira.
Atakuona umalize nitakudaka.
Ni Simba bana, nilikuwa naangalia Simba.
Sawa.
Shagongo, Shagongo, wewe kaa hapo.
Kaeni basi hapo, mimi nikadeki. Mtaka nideki?
Ado, Ado, wewe uko sogea.
Nyinyi si mnataka mimi nideki?
Yes, anataka deki.
Deki bana.
Tunamwacha Ado, Ado, wewe uko sogea.
Wewe kiziwi toka kakae kule.
Sogea.
Mimi niache ninaangalia kule, sitaki kuangaliwa huyo.
Mimi siendi kudeki mpaka wote mkae huko.
Ado kaa chini.
Wewe Ado kaa kule.
Kama hutaki mimi siendi kudeki.
Lione kwanza. Chevu.
Ado, wewe achana naye, wewe njoo kae huku.
Midevu ile kafagio la mochwari.
Nimetoka kuangalia mpira. Nakuta jini mechi imeisha. Simba.
Asanteni sana kwa kunipa maji ya kujisafisha sababu nilikuwa sijajisafisha.